Storybook.
Tunapozungumzia gereza hatari na la kuogopesha zaidi duniani, basi tunazungumzia gereza maarufu linaloitwa Centro de Confinement of Terrorism. Karibu katika gereza la siri la Centro de Confinement of Terrorism. Je, hili ndilo gereza la kutisha zaidi duniani?
يهابون وهوايتهم المهمات المستحيلة. رجال ظل بقلوب تتحدى الموت، يعيشون بكرامة ويموتون. يهابون وهوايتهم المهمات المستحيلة. رجال ظل بقلوب تتحدى الموت، يعيشون بكرامة ويموتون.
Wengine husema ukiingia basi sahau kutoka, na kama utafanikiwa kutoka basi utatoka mwili wako tu, ila roho yako utabakia ndani ya gereza hilo. Je, gereza hilo ni hatari kivipi? Basi tunaanzia moja kwa moja katika maeneo ya ndani ndani ya mashambani, huko katika El Salvador. Utakutana na moja ya magereza yanayoogopwa zaidi duniani hapa, si tu kwa ajili ya kuwashikilia wafungwa, bali kuwabadilisha kabisa. Kutambua upo katika gereza hili, kwanza utakutana na wafungwa walio na sura za kutisha, huku wakijaza michoro katika miili yao, huku vichwa vyao vikiwa wamenyolewa vipara. Gereza hili kubwa la Central de Confinement of Terrorism ni mahususi kwa wanachama wa magenge, na kila anayeingia hapa hakuna anayerudi hakiwa yule yule. Gereza la Central de Confinement of Terrorism lilizinduliwa rasmi na Rais wa El Salvador, Nayib Bukele, mnamo Januari mwaka 2023. Lipo kilomita 74 kutoka mji mkuu wa nchi hiyo, San Salvador, na limekuwa ni ishara ya Rais Bukele ya vita vyake dhidi ya magenge. Kwa miaka mingi, nchi ya El Salvador limekuwa na kiwango cha juu sana cha mauaji yakisababishwa na magenge hatari kama MS-13 na Barrio 18. Magenge hayo yalikuwa hatari na kusababisha mwaka 2022 Rais Nayib Bukele kutangaza hali ya hatari ya mauaji yakisababishwa na magenge hayo, na zaidi ya watu 8,000 walikamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na magenge, na baadaye alipata dawa ya tatizo hilo na kuamua kutengeneza gereza kubwa lililojengwa kwa muda wa miezi 7 tu, lenye uwezo wa kuhifadhi wafungwa zaidi ya 40,000. Haijabainika ni wafungwa wangapi waliopo kwa sasa. Central de Confinement of Terrorism ni gereza ambalo halina mfano wake. Wafungwa ndani ya gereza hili hawaruhusiwi kuwasiliana na watu wa nje. Sasa swali, je, ndani ya gereza hili kuna nini na kwa nini linatajwa kuwa hatari? Gereza hili la Central de Confinement of Terrorism lipo eneo la mbali la Tecoluca, limezungushiwa nyaya za miba, kamera, ndege za doria na minara ya ulinzi, na hakuna ruhusa wala ratiba ya ndugu kumtembelea mwenzake. Hakuna kumtembelea mfungwa, hakuna simu, hakuna program za kurekebisha tabia. Na wafungwa hulala juu ya chuma kilichowekwa sakafuni. Wafungwa hapa huchunguzwa kila dakika bila mawasiliano yoyote na dunia ya nje, na kila chumba kina vioo viwili vilivyo wazi. Hakuna kujificha. Kila selo katika gereza hilo lina upana wa mita 7.4 na urefu wa mita 10.3, vana na jumla ya idadi ya wafungwa katika seli hizo. Kila mfungwa anaweza kuwa na mita za mraba 0.54 pekee ya nafasi, ambayo ni chini ya makubaliano ya mapendekezo ya Shirika la Msalaba Mwekundu, Red Cross, mapendekezo yale ya mita 3.4. Hakuna kitu hata kimoja kinachowekwa kama burudani ndani ya Central de Confinement of Terrorism, ila usalama wa hapa umewekwa katika kiwango cha jeshi, ambapo kila mfungwa huchukuliwa alama za vidole, huchunguzwa na kamera zaidi ya 600 na walinzi wako zaidi ya 500 kukuangalia kila mwenendo na hatua ya mfungwa. Wafungwa hawaongei na walinzi moja kwa moja, bali kila kitu kinadhibitiwa kwa hali ya juu kabisa. Maagizo hutolewa kwa sauti ya juu kwa kupitia vipaza sauti, na wafungwa wanatakiwa kutii kimya kimya mamlaka.
Hakuna aliyejaribu kutoroka hapa na hakuna aliyefanikiwa hata alipojaribu. Lakini gereza hili limezua mijadala duniani. Kwa mashirika ya haki za binadamu zimesema kuwa maelfu walikamatwa bila ushahidi wa kutosha na hali ya ndani ya gereza ni kinyume cha haki za binadamu. Wanadai wengine wamezuiliwa bila kushtakiwa, bila mawakili na bila kujua wataachwa nini. Sasa familia nazo zinadai walichukuliwa usiku majumbani mwao na bila sababu. Lakini ukweli sasa ni huu: kiwango cha mauaji nchini Salvador kimeshuka kwa 70% na nchi hiyo ni miongoni mwa nchi salama zaidi Amerika ya Kusini. Na sasa raia wengi wanamuita Bukele ni shujaa. Mnamo Januari mwaka 2023, watu 1200 na zaidi walihojiwa huko El Salvador na asilimia 92 walitoa maoni ya kumuunga mkono rais huyo. Wananchi wanahisi haya ni mabadiliko makubwa. Ndani ya Centro de Confinement of Terrorism, wafungwa hawana majina, hawana uhuru na hata hawana uwezo wa kuona mwanga wa nje. Wengine huita haya ni mateso na wengine husema si haki, lakini kitu kimoja dhahiri ni kwamba gereza hili limebadilisha kanuni za adhabu duniani na pengine limebadilisha maana ya uhuru wenyewe. Usisahau kusubscribe channel yetu mpya ya Storytime Swahili.